Karibu sana ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Leo nakutanisha na moja ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na uwezo wao wa kuweza kuchekesha au kuigiza fani za kuchekesha. Lakini ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ana story ndefu ambayo iko nyuma yake, tukiachia vile ambavyo tunakuwa tunamuona kwenye screen anachekesha. Kwa hiyo tutataka kuifahamu historia yake na ilikuwaje yeye akaingia kwenye suala zima la kuchekesha na kuachana vitu vingi ambavyo hapo nyuma labda alikuwa anavifanya. Lakini pia tutataka kufahamu hatma ya tasnia ya uchekeshaji, kwa sababu kama nowadays tumeona watu kwamba mpaka kuigiza au uchekeshe basi lazima uchekeshe na mwanamke labda mwenye makalio makubwa au uwe mnene sana au ufanye vitu tofauti, kitu ambacho ukiangalia kwenye comedy za watu wengine nje ni kitu cha tofauti. Karibu sana. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni Katunzi TZA. Mambo Kashiri.
Ah, safi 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 ndugu yangu.
Labda kwa mtu ambaye ndo anakufahamu au anakuona kwa siku ya leo, unaweza ukatajia majina yako yote mawili?
Sasa upande wa majina, unajua sisi watu wa kusini, kwanza mtu lazima afahamu kwamba mimi ni mtu wa kusini, mimi natokea Mbeya. Sisi tuna majina marefu sana ambayo leo ukisema majina mawili ni kama utakuwa umenibana. Sasa si kama naweza nikayataja yote, lakini wacha niyataje tu hayo mawili. Mimi kwa majina naitwa Kashili Mwakalikamo Mwangorombe Angujonga Mwaikambo. Yaani hayo ndio majina yangu.
Hayo ni majina mawili.
Maana hapo ndio nakwambia, yani itanibana kwamba niseme tu naitwa Kashili Mwakalikamo. Lakini nyongeza ya ziada ni Kashili Mwakalikamo Mwangorombe.
Labda kwa mtu ambaye pia angependa kufahamu, unaweza ukatuelezea historia yako ya maisha ilianzaje?
Okay.
Ulianza kwa kufanya nini?
Historia ya maisha ya sanaa sasa ina maana.
Nataka kuanza kuyafahamu maisha yako. Nachokumbuka mimi ni kwamba ulikuwa unauza nguo za mitumba.
Yeah.
Na nataka uanze kunihadisia hapo, ilikuwaje? Ulianzia wapi?
Unapomzungumza unapomwongelea Kashili ni mtu ambaye amepita katika nyakati nyingi mbalimbali, lakini nyakati zote hizi ilikuwa tu ni namna ambavyo najaribu kupambana kuhakikisha mkono unakwenda kinywani. Umezungumza kwamba kwa kumbukumbu zako au kwa kumbukumbu ya maisha yangu ni kwamba ni mtu ambaye pia nishajishughulisha na shughuli za kuuza nguo. Ni kweli, sikatai, nimewahi fanya hizo shughuli, na kama nilivyosema pale awali kwamba yote hii ilikuwa ni kuangalia tu namna gani ambavyo naweza nikajikwamua kiuchumi, mwisho wa siku sasa mkono uweze kwenda kinywani. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kwamba hiyo shughuli katika maisha yangu nishaifanya kabisa. Yeah.
Nataka kuifahamu labda kitu gani ulianziaje? Ulianza ukiwa na mtaji wa kiasi gani? Ilikuwaje ukaanza kuuza mitumba na baadaye ukaja kuingia kwenye redio mpaka sasa tukaja kuona kwenye comedy?
Labda pia nianze hapo kwenye niliingiaje kwenye biashara ya nguo. Mimi bwana nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika moja hivi ya masuala ya HIV. Na kwa sababu pia Mungu alijalia darasani pia niliingia, kwa hiyo nikawa nimeajiriwa huko kwenye shirika hilo la masuala ya HIV. Na shirika lile naamini lilikuwa nakumbuka lilikuwa linadhaminiwa na watu wa Marekani. Sasa watu wa Marekani wana ule utaratibu wa baada ya muda fulani wanaingiza fedha kwenye kampuni, kuna muda fulani mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo sasa ikaja ikafikia hatua hazikuingizwa kwenye fedha kwenye ile kampuni, na ile shirika likawa limeamriwa lifungwe. Kwa sasa tule tu mafao tule tu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ndio nikakwangua kangua, mwisho wa siku niko sasa Mbeya mjini pale naendelea kufanya kazi gani? Habari za kufanya kazi kwenye shirika zimekufa. Kwa hiyo sasa ndo nikajikwamua kwamua na kamtaji ambako nilikokuwa nako, nikaamua niingie kwenye kuuza nguo. Sasa kumbuka kwamba ndo kwa kipindi hako ambako nalipwa kidogo kahela, lakini mwisho wa siku ndo kahela hako natakiwa nilipe kodi ya nyumba, ndo kahela hako ambako natakiwa nijikimu katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo nilitoka kwenye kuuza, nilianza kuuza nguo kwa sababu ya tatizo lingine ambalo lilikuwa limetokea la Wamarekani kuto kuingiza fedha kwenye lile kampuni, kwenye lile shirika. Yeah.
Kwa ndo ukaingia kwenye kuuza nguo.
Yeah, ndo safari yangu ya kuuza nguo ikaanzia hapo.
Na kwenye shirika hilo ambalo ulikuwa unafanya walikuwa wanakulipa shilingi ngapi labda?
Nakumbuka kwa sababu tulikuwa mwanzoni mwanzoni, nilikuwa nalipwa kiasi cha fedha kidogo sana. Sijajua, yaweza kuwa labda mimi nasema ni kidogo, kuna mtu mwingine akaona kwamba hata hicho ni kidogo lakini ni kikubwa. Ilikuwa kama ni shilingi 100,000 kwa mwezi, nalipwa 100,000.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo sasa ukichanganya changanya, Mungu akijalia, tukitokea na tusemi na semina au tukaona kuta tu, basi walau katika 100,000 kuta kameongezeka na 50,000, kwa kuta mwisho wa siku unafunga mahesabu na 150,000 kwa mwezi. Yeah.
Na hiyo kazi tu ulikuwa unaitegemea kuendesha maisha yako.
Na ndo kazi ambayo nilikuwa naitegemea kuendesha maisha yangu ya kila siku, na nilikuwa naishi hivyo hivyo, maisha yakawa yanasonga.
Na labda kwa baada ya kutoka hapo kuingia kwenye swala la nguo, biashara ya nguo mpaka sasa hivi unaendelea nayo?
Biashara ya nguo nilisimama kidogo. Nilisimama kidogo kwa sababu pia naamini kwenye biashara ya nguo nilikuwa natafuta riziki. Sasa nikawa nimebadilisha pia utaratibu, nikaachana biashara ya nguo, nikaendelea shughuli zingine za kisanaa ambazo mpaka leo hii zimenifanya nifike hapa nilipofika. Yeah.
Na ilikuwaje ukatoka kwenye redio ukaenda kwenye sanaa ya uchekeshaji?
Sasa baada ya kufanya kazi ya biashara ya nguo, nikaja nikapata kazi tena kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii fulani, ambao mfuko wa hifadhi ya jamii walinipangia kazi, ilikuwa ni Njombe. Na huko Njombe kazi yetu ilikuwa ni moja tu, kupokea waajiriwa wapya na kuwashawishi wajiunge kwenye ule mfuko wa hifadhi ya jamii. Sasa huko ndiko ambako nilikutana na mtu mmoja anaitwa Barnabas Sichone, ambaye sasa aliniona akaniambia, bwana wewe mbona unaonekana kama unaweza ukafanya kazi ya radio kutokana na namna ambavyo upo, yani the way ulivyomcheshi. Unajua kuna watu wengine unajua kuna watu duniani hapa wameumbwa tu kutambua vipaji vya watu pasipo yeye muda mwingine wewe mwenyewe kujua kama una kipaji fulani. Ehe. Nikamwambia basi sawa, ni kitu ambacho kinawezekana. Akaniambia bwana, mimi ninakwambia hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nina experience. Nishaifanya kazi kwenye redio. Kwa hiyo mtu kama wewe nihisi kama ni mtu sahihi. Nikamwambia bwana, mimi mwenyewe natamani kufanya hicho kitu, hiyo kazi, kwa sababu mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa napenda sana watu ambao, yani nilikuwa natamani sana, yani sema nilikuwa navutiwa sana na watu ambao wanafanya kazi radio. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu fulani ambayo natamani kwamba ipo siku labda yaweza kuwa ikatokea, nikafanya kazi radio. Kwa hiyo Barnabas Sichone sasa ndo akasema bwana, mimi nitaandaa kipindi then nitaenda kuomba radio fulani iliyoko Mbeya, kipindi kama kikubalika kuruka pale tutafanya kazi wote pale. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo ni maana nitoka kufanya kazi kwenye kazi ya shirika, nikaja ni kazi ikaisha, nikaingia na katika mtaji ka mafao nikopata, nikauza nguo. Baada hapo tena nikaja nikaokota na hilo mfuko wa hifadhi ya jamii, nikaenda Njombe. Baada ya Njombe nikakutana na mtu mwingine ambaye tena akanirudisha Mbeya ili sasa tufanye kazi ya radio. Safari yangu ya kazi ya radio ikaanzia pale kwa ufupi. Yeah.
Na kwa hiyo ukawa unafanya redio na uchekeshaji au ilikuwaje baadaye ukatenganisha vitu?
Sasa uchekeshaji ulikuja kuzaliwa ndani ya redio. Pia napo pale kuna baadhi ya watu ambao waliona kwamba ni kitu ambacho naweza kufanya, kwa sababu generally mimi ni mtu ambaye hata katika maisha yangu ya kawaida masuala ya movie napenda sana kuangalia movie ambazo zina ucheshi sana. Umeona? Na iko hivyo maisha yangu yote hadi leo ni mtu ambaye napenda kuangalia movie za ucheshi. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Sam Mwina. Alikaa akanishauri akaniambia, bwana wewe, sisi tunaona kuna kitu ambacho unacho ambacho pia tunatamani tukutwist kutoka kwenye vipindi fulani ufanye vipindi fulani, wewe kazi yako iwe hii moja, tufanye kitu fulani. Kwa nini? Ikaonekana kwamba mimi siwezi kufanya vitu serious ambavyo wanavitaka wao kwenye ile redio, mimi nifanye vitu fulani ambavyo yaweza kuwa kuna mtu mwingine ambaye hawezi kufanya. Kwa hiyo ikaonekana sasa kwamba pia kuna mtu wa pili tena, achana yule mtu aliyeona naweza kutangaza, akazaliwa tena mtu mwingine ambaye akasema, bwana wewe, nahisi kama wewe unaweza ukakaa kwenye kuchekesha na ukafanya kama hawa ambao unapenda kuangalia. For that time labda nilikuwa naangalia watu fulani wanafanya vizuri katika industry ya comedy. Kwa hiyo ndo kuchekesha pia ndo kukaanzia hapo, na ndo for the first time video yangu ile ya kufumaniwa ya mayai ya kabatini ile ndo tukashuti pale, na tulishutia production, though watu walijua ni serious. Ile ndo safari yangu ilianzia hapo. Yeah.
Na safari ya redio ikaishia wapi? Ikaendelea safari ya utangazaji au bado vyote unavifanya kwa wakati mmoja?
Hapana, safari ya redio ilikuja ikaisha. Ikaisha na takriban miaka 2 kwa sasa toka nimeacha shughuli ya redio. Yeah, kwa hiyo safari ya redio pia imeisha pale, nikaamua kuipa nafasi sanaa ya uchekeshaji ambayo mpaka leo nafanya.
Kwa hiyo uliona kwamba utangazaji wa kwenye redio na uchekeshaji kama hichi kinalipa zaidi ya hiki au ni nini?
Ni muda. Mimi naamini kwenye muda. Mimi niliamini kwamba ni muda wa kufanya kazi kwenye mashirika, mashirika ambayo nilioanza, muda ukasema kwamba muda umeshaisha, ukasema kwamba mimi inatosha, hamia kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo mimi naamini katika muda. Muda wa kutangaza uliisha. Sasa hivi umefika muda wa kufanya sanaa ya uchekeshaji. Lakini ingawa anasema mtu yote mtu anayefanya kazi kwenye media hawezi kuacha. Ni bado umedia utakuwa ndani.
Na uliweza kufanya media bila kusomea au?
Yeah, of course for that time ilikuwa ni kipaji tu. Yaani kabla hii sheria haijaja kwamba lazima mtu uwe na diploma na nini, kipindi kile ilikuwa ni kipaji tu, kwa sababu ni taaluma tofauti na ambayo mimi nimesoma. Yeah.
Na labda mwamko wako uliuonaje kwenye sanaa ya uchekeshaji baada ya kuquit radio ukaingia sasa kwenye uchekeshaji? Kitu gani kilikupa moyo wa kukazana kuikimbilia comedy?
Kwa kweli kitu ambacho mimi kilinipa moyo ni, unajua wakwambia siku zote hakuna raha kama ukafanya kitu kikapokelewa na kikaenda kwa ukubwa. We imagine tu kwamba hata anakofanyia bosi wetu Millard Ayo nilipigiwa simu kwa bwana, hii video yako kufumaniwa si nini, imekwaje nini nini. Kwa hiyo nione kwa ni kitu ambacho nimefanya kimeenda kimenitambulisha. Alafu baada hapo nikaja nikafanya video yangu ya Mwakyembe kusalimia na Luni. Na nikaona kabisa kwenye page yenu nyinyi mmepost kwamba bwana hizo trend zilizofanya nini mtandaoni ni hizi hapa. Kwa hiyo nikaona ni vitu ambavyo navifanya vinaenda vina mapokezi makubwa, na kwamba kumbe inawezekana mimi mwenyewe na mwisho wa siku nikaja kuwa mtu fulani kama kweli nikiongeza jitihada katika hiki ninachokifanya. Kwa hiyo mapokezi mazuri ya kazi zangu toka naanza mpaka leo hii ndio kitu ambacho kinanipa moyo na kuendelea kufanya zaidi, kuweka jitihada zaidi katika sanaa.
Comedy imekupa nini mpaka sasa?
Comedy ni papana hapo, kwa kweli ni papana. Tukianza kuzungumza habari za comedy.
Tunataka kufahamu sasa kwamba comedy imekupa nini. Mtu mwingine anaweza akawa interest lakini anaona kama hailipi hivi, kama haisaidii. Comedy imekupa nini? Imekupa mwanamke, imekupa nyumba, imekupa gari au imekupa nini comedy wewe?
Comedy imenipa watu. Comedy imenipa watu. Wanakuambia siku zote mtaji ni watu. Yaani mtaji ni, yaani utaruka urukavyo. Mtaji ni watu. Mfano hata tu nyie hapa mnafanya hizi kazi, watu wa kwanza ambao mnawatafuta ni watu. Alafu mkishapata watu ndipo watu wawekeze kwenye hao vitu tunavyoviona hivi vyote huku nyuma. Bila watu ina maana kwamba hawawezi watu kuwekeza ndani yenu. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba kwa ufupi imenipa watu, pia imenipunguzia kujitambulisha tambulisha sana. Kwamba inafikia pahala mtu anajua kwamba huyu anaitwa Kashili, kwa mtu ambaye ananifuatia kazi zangu huyu ni Kashili, na huyu ni mtu ambaye yawezekana tunaweza tukafanya naye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu hapo labda ni generalize tu hapo kwamba tu imenipa watu, lakini nikianza habari za kwa, ina maana hapo watu ndio pamoja na kwamba hao watu labda nimewafanya zimekuwa hela, au watu sasa ndio labda kuna wapenzi humo humo ndani sasa unajua
Na labda kutokana na comedy, labda wewe kwa mwezi unaweza ukafunga una kiasi gani? Labda unaweza ukataja tu, unaweza ukatupa tu approximation, maana najua watu wengi kutaja viwango kamili na kwa shida. Labda kwa mwezi unaweza ukawa upata kiasi gani? Ili mtu aweze kucompare, jamaa alikuwa anafanya labda kazi kwenye shirika, alikuwa analipa hivi. Akaenda kwenye radio hivi hivi. Lakini sasa kwenye comedy, okay, kumbe comedy ni better zaidi au comedy sio, sema jamaa anafanya talent.
Kutaja tena viwango tutaanza kukabana sasa.
Ndio maana namaliza nikisema kwa mwezi namaanisha kwamba ni hela, kwa sababu comedy hizi mtu anakulipa kwa wiki, labda unakuta kwa tukio. Lakini unaweza ukakaa ukasema okay, mwezi huu ndio nimelipwa ila nishazitumia, lakini mwezi huu nimefunga na kiasi hiki.
Kwa kweli tena hapo ni siwezi kutaja namba kabisa. Kuna auheni, kuna unafuu wa maisha. Na Mungu amekuwa mwaminifu katika kila hatua, katika kila sehemu napotoka, napoenda sehemu panakuwa na nafuu kuliko sehemu ambapo nimetoka. Na as you know kwamba siku zote tunafundishwa pia kupambana, kesho na kesho kutwa mtu usimame na kitu chako, si ndio? It's better. Yaani ni na kila hatua nayoenda inakuwa nafuu kuliko nilipotoka. Kwa hiyo niseme hivyo tu, lakini in terms of number unaweza kanitengenezea mazingira hapo, unajua hizo watu watu wa madeni pia nao speed inaweza kuwa ni kubwa kwenye kudai.
Okay. Tumezoea kuona comedy za siku hizi mtu mpaka achekeshe, labda anaigiza mpaka na mtu labda mwenye makalio makubwa au nini, kitu ambacho muda kwa mtu mwingine kama kinamboa. Hili nyie wenyewe ambao mko kwenye comedy mnalionaje?
Ni namna ambavyo unajua kila mtu ana njia zake. Unajua umeuliza vizuri sana kwamba kila mtu anaamini kwamba akifanya kitu fulani ndio labda yaweza kuwa akawafikia watu kwa ukubwa, na ndio maana leo tena labda kuna kitu umesahau. Kwa nini kuna watu wengine ambao ni wa kiume lakini anajifanya kuwa wa kike, unajua iko hivi. Mimi nahisi tu ni namna na ni dhana ambayo kila mtu anayo akilini mwake. Unajua tuko tofauti. Na mtu mwingine anaamini kwamba nikifanya kazi labda na binti ambaye kidogo amejaliwa, yaweza kuwa ni kana mapokezi makubwa katika jamii. Yaweza kuwa ni sawa anavyoamini na aina ya watu wanaowafikia. Na yaweza kuwa huyo mtu leo hii tusilaumu kwamba yaweza kuwa kesho na kesho kutwa akishuti video ambayo hayuko na mtu aliyejaliwa, comment zinaanza, yule mnene umemwacha wapi? Umeona, yule mnene umemwacha wapi? Kwa hiyo nadhani ni dhana ya kila mtu. Kuna watu wengine wanafanya kawaida, kuna watu wengine wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni imani tu, kila mtu anapoamini kwamba nikifanya hivi naamini nina mapokeo haya mazuri. Na watu wanaamini sana kwenye starting point yake, yani alivyoanza alianzaje. Kwa hiyo muda mwingine mtu anashindwa kuwayumbisha Kuwayumbisha labda mashabiki kwamba sasa waliniona nafanya kazi na mtu fulani wa aina fulani. Sasa vipi leo hii na wakaendelea kusifia kwamba mna mechi. Watu tu comment tunakuwaga twingi, tunasoma comment, yani mnaendana sana nyie, Mungu awasaidie, si mfanyeje, si na nini. Kesho na kesho tukimbadilisha mtu utasikia, yani yule sasa yule ndo mna huyu anazingua ila yule ndo mnaendana yule. Kwa hiyo ni dhana ya msanii mwenyewe, lakini pia dhana ya mashabiki. Mashabiki pia wanatufanya tufanye vitu fulani na muda pia unatufanya tufanye vitu fulani. Sasa ni hivyo.
Na labda kwa wewe tumeona siku hizi watu wengi hawako interested sana kutana kununua CD, si niangalie CD za comedy na vitu kama hivyo. Unatumia njia gani kuwafikia watu wako?
Ni mitandao ya kijamii, kwa sababu lazima tukubali kwamba ulimwengu na teknolojia vinakwenda kwa kasi. Leo hii watu wamekuwa busy, watu wamekuwa busy, watu wamekuwa busy sana. Leo hii mpaka ukamkalishe mtu aangalie kazi yako kwenye TV, tuseme labda kwenye, tuseme tu tuchukulie kama ile video, muda ni muda. Kwa hiyo mtu yaweza kuwa tumefanya hivyo kwa sababu sasa imefikia hatua kila mtu yuko busy. Tunatengeneza mavitu ambavyo mtu hata akiwa yuko ofisini, mtu akiwa yuko dukani anaweza kukufikia kirahisi kuona. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni namna ambavyo wakati umetaka hivyo, wakati umetaka hivyo ndio teknolojia, ndio tunakoelekea, ndio tuko huko. Kwa sasa issue inakuja sasa, ukiwa kama msanii, je, unaweza ukaenda na nani hali zote? Unaweza ukaenda na kipindi cha CD, unaweza ukaenda na kipindi cha flash, unaweza ukaenda na kasi ya kwenye mitandao ya kijamii, na hapo ndipo ambapo wengi sasa wana flop na tunawapoteza wengi hapo. Lakini is only one king yote ambaye ameweza kufanya vitu kama hivyo, my role model.
Na labda Kashiri, okay, labda nje ya uchekeshaji kwa sasa unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya sanaa. Sanaa ndo maisha yangu. Sanaa ndo maisha yangu. Sanaa inanifanya niishi kwa sasa. Yaweza kuwa vitu vingine vikazaliwa, kwa sababu pia moja kati ya vitu ambavyo namuomba sana Mwenyezi Mungu ni vitu vizaliwe pia kupitia sanaa yangu. Yaani kupitia sanaa yangu ije nikutanishe na watu ambao watanipa kazi nyingine tofauti na sanaa. Ndio masuala ya endorsement hayo ambayo yaweza kuwa mtu akwambia bwana, mimi nataka ufanye kazi kwenye kampuni langu na kuajiri, lakini kazi yako itakuwa ni hii na hii na hii. Lakini kwa sasa sanaa ndo uti wa mgongo, kama ambavyo nasema kilimo ndo uti wa mgongo wa Mtanzania. Yeah.
Okay, labda tumalize. Kwa mtu akitaka kukupata labda ana kazi na wewe anakupataje?
Mimi kwa kweli ni kupitia mita page zangu, Instagram, YouTube nadhani na TikTok kwa sasa, kwa sababu pia dunia naona kidogo inaelekea huko kwenye TikTok huko nako kote nipo. Kwa hiyo sehemu zote ambazo hizo unaweza ukapata kazi zangu kirahisi na kiuwepesi zaidi.
Kwa jina gani?
Instagram ni Kashiri underscore, lakini TikTok ni Kashiri 90, bila kusahau YouTube ni Kashili Comedian. Kwa hiyo ukishakuwa uko tayari hapo, uko tu umenifollow, umesubscribe, umenifollow pia TikTok, kazi zangu unakuwa tayari ushazipata kiwepesi. Lakini kuna watu wengine pia tunashare share nao kazi hizi kwenye masuala ya WhatsApp. Unajua mtu, bana nataka unitumie clip nenda kusaidia, una share si kwenye status ni 0755 83 63 13, 0755 83 63 13. WhatsApp namba yangu hiyo, tunaweza kuchekiana mtu tukaendelea kufahamisha. Lakini naamini yaweza kuwa kupitia AyoTV kuna mtu mwingine ndio kwa mara ya kwanza labda ananiona. Hebu nipe nafasi akilini mwako katika watu ulio wafollow, hebu na mimi ni follow pale Instagram uone shughuli zangu zikoje, lakini nakuhakikishia kwamba ukinifollow huwezi kuniunfollow. Naitwa Kashili Mwakalikamo Mwangulumbe Angu Jonga Mwaikambo Sembela Ng'ombe Makata Ng'ombe Umi kwa kule upande wa vile kwa Kwilisu Ipimba. Mimi natokea Mbeya, sio mwenye asili ya Mbeya, natokea Mbeya. Kwa hiyo ni original, nimekuja moja kwa moja kutoka Mbeya.